Bana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na my brother hapa, mshikaji wangu sana anaitwa Uchebe. Yeye ajiita Uchebe Yanga kutokea Young Africans, yeye ni shabiki pale pia mwanachama. Tunazungumza mambo trending katika soka la hapa nyumbani Tanzania. Kila siku kuna mambo mengi sana, kila siku kuna story. Basi yeye tunazungumza naye hapa, lakini mimi nikiwa na Uchebe, wewe ni mwingine ambaye unatufuatilia, una haki ya kutoa maoni yako kupitia kwenye comment hapo chini. Tuachie maoni yako, itakuwa vizuri kabisa. Lakini udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ya kifahari kabisa kutokea pale mkoa wa Dodoma. Wanapatikana Kisasa, mtaa nyumba 300, ambapo nina habari zao nyingi za kukuambia, lakini baadaye hapo kidogo tazungumza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na uzuri wa Brand Hotel ambayo inapatikana pale Kisasa, mtaa nyumba 300, jiji la Dodoma au mkoa wa Dodoma. Tumsikilize Uchebe, tuzungumze naye, usikie leo Uchebe anazungumza vitu gani. Uchebe bwana, kwenye dirisha la usajili tunaona afisa habari wenu alishawahi kuulizwa swali kuhusu Fiston. Fiston Kalala Mayele kwamba haendi Saudia kama vile tetesi tunavyoziona, kuna sehemu anaenda. Wanayanga mmeipitisha hiyo ajenda ikionekana kama Fiston anarudi kwenu. Tuziamini hizi habari ni za kweli ambazo wanayanga nyie mnazipitisha, ikiwa msemaji wenu yeye amesema yeye sio msemaji wa Mayele, ila anaamini Mayele haendi Uarabuni.
Kweli inaonekana Fiston kama Mayele haendi Uarabuni na mpango wake kwenda Uarabuni hataki. Yaani anataka kucheza mpira Afrika hii. Umenielewa? Na lengo lake atimize ndoto zake zile alizojiwekea.
Zipi?
Unajua anatafuta furaha. Sasa hivi hela Mayele nayo. Anatafuta furaha ya moyo wake. Na timu ambayo ameiona ina furaha ya moyo wake ni timu ambayo inamiliki wanachama.
Ndoto Uchebe, ndoto za Mayele ni zipi? Kila kitu ametimiza, ubingwa wa Afrika amechukua, amekuwa mfungaji bora kupitia klabu yake ya Pyramids
Hapa ametoka mfungaji bora, uongo kweli?
kwenye ligi.
Kwenye ligi. Amekuwa mfungaji bora wa kombe la shirikisho akiwepo Yanga. Ameenda Piramidi, amekuwa mfungaji kwenye ligi. Amekuwa mfungaji bora wa kombe la klabu bingwa. Umenielewa? Hela alizokuwa anazihitaji amezipata, heshima aliyokuwa anaitaka ameipata. Sasa hivi kinachofuata kwa Fiston Kalala Mayele, anatimiza haja ya moyo wake.
Pesa haijawahi kutosha.
Umenielewa? Pesa anayo. Umenielewa? Na furaha hiyo anaipata wapi? Kwenye klabu yenye wanachama.
Hiyo ni uongo bwana. Hiyo tunaweza tukaamini sawa, ni mchezaji na Yanga mnaweza mkaweka kibunda, lakini kwa inavyoonekana kwa sasa Mayele anahitaji zaidi kwenda mbele zaidi.
Shida yake sio kibunda. Kila mchezaji wa Afrika hii, kila mchezaji wa Afrika hii ana ndoto kucheza timu moja, yani kuchezea timu ambayo injinia yupo.
Sio kweli bwana.
Mimi ndo nakupa hiyo. Mshambuliaji namba 1 Afrika hii ni nani? Mayele.
Kwa hapa ndani.
Sio kwa hapa ndani, Afrika sasa hivi. Afrika sasa hivi namuimba Mayele. Naye amesema, ameuliza vitu hivi. Klabu yenye wanachama ameiona Yanga. Klabu ambayo ina kiongozi ambaye anaongoza mpira wa Afrika, tukimaanisha ACA, ni nani? Anatokea wapi? Klabu ambayo imetoa mjumbe wa FIFA, unampata nani? Anatokea wapi?
Yanga. Lakini vinaweza visiwe vigezo vya mchezaji.
Ndio mchezaji anataka hivyo.
Mchezaji anataka pesa.
Mayele anataka hivyo. Pesa nayo.
Young Africans kwa hivi sasa, Uchebe, unavyoiona, nyinyi mnahitaji sajili za aina gani ili muweze kufikia malengo yenu makubwa kwenye CAF Champions League? Mimi naamini kila mwana Yanga anatamani leo hii timu yake ibebe ubingwa wa CAF. Kwenye ligi kuu kuisha kuwa sio shida. Isipochukua Yanga inachukua Simba, lakini itarudi tena Yanga. Yaani huku tayari mshapamaliza. Simba na Yanga huku sio tena level zenu, huku mshapamaliza. Nyinyi sasa kule Afrika ni nini ambacho nadhani mkifanye ili muweze kufika hatua ya nusu fainali na fainali? Maana imekuwa mara nyingi rekodi ni kuishia makundi, robo fainali.
Kwanza kwenye ligi ya ndani usiseme Simba na Yanga wamemaliza. Sema Yanga hapa ndani hakuna mpinzani.
Yaani
Katekeleza yote yanayotakiwa.
nachozungumzia mimi ni kwamba hakuna klabu ambayo haijawahi kuchukua ligi kuu kati yenu.
Ndiyo. Lakini Bingwa mara nyingi wa ligi kuu ni nani?
Yanga ni bingwa mara nyingi, sikatai.
Umenielewa? Kwenye dabi aliyeshinda dabi nyingi kuliko mwenzie nani?
Sawa.
Ndio huyo mpinzani.
Sawa.
Ngoja kwanza, unataka tujifananishe mimi na Azam? Tujifananishe mimi na Mtibwa?
Nimezungumzia na Simba.
Ndio maana nasema kwa hiyo unavyosema Simba na Yanga, umenielewa? Simba ni mnyonge kwa Yanga mara 100. Sio, umenielewa? Simba ni mnyonge kwa Yanga mara 100. Kafungwa mara nyingi kuliko timu yoyote iliyopo ligi kuu. Umenielewa? Kuanzia kufungwa, yani ukianza 1 2 3 4, amefungwa mara nyingi. Kwenye timu zote zilizopo ligi kuu yeye ndo kafungwa magoli mengi kuliko timu yoyote. Umenielewa? Ukija kwenye dabi ndio usiseme kabisa, yani ndio umemaliza kabisa. Sasa tunakuja leo Yanga hapa ligi ya ndani hakuna mpinzani yeyote anayetusumbua. Nini tunachokitafuta ni kutafuta utawala wa Afrika.
Ndio tunarudi kwenye swali langu, kipi kifanyike pengine hasasa kwenye hizi sajili, au pengine kama unahisi sio sajili, mipango yoyote ili muweze kufikia malengo ambayo pengine kama Mamelodi wameyaweka, malengo ambayo kama Ahly wameyaweka, kwa sababu tumeshashiriki katika michuano hiyo mara nyingi kwenye vilabu vyetu vya Tanzania.
Yes, ni moja ya sajili ambazo tunazihitaji, sajili bora zenye ushindani. Sajili kama zile ambazo alikutana nazo Nasri Nabi pamoja na Mikael Gamondi. Umenielewa? Wale ndo walikutana na sajili bora za Yanga. Ndo zile Yanga, ile ndo ilikuwa Yanga yenyewe ambayo kimataifa tulikuwa tunaogopeka. Sio, umenipata? Wakati wa Fiston Kalala Mayele Yanga imecheza fainali ya kombe la shirikisho. Tumekuja kutolewa kwa kanuni. Hatukutolewa kwa aggregate. Kanuni ndio ilituhukumu. Na kanuni hiyo hata rais wa FIFA alikataa kwamba hii kanuni ni ya unyonyaji, ni ya uporaji. Rekebisheni kanuni zenu. Tunakuja kipindi cha Gamondi, Yanga inacheza robo fainali, tunatolewa kwa njia za uhuni. Stefan Aziz Ki anaamua mechi. Wakati huo Fiston Kalala Mayele tumemuuza tayari, tumelamba jiwe la kutosha. Right, kipindi kile Stefan Aziz Ki wangekuwa na Fiston Kalala Mayele, Mamelodi walikuwa wanapasuka vibaya. Umenielewa? Wasingetamani tena kukutana na timu yoyote kama Yanga kwenye mashindano hayo. Lakini leo tunazungumza kwamba tunarudi tena sokoni kufanya zile sajili. Japo najua ni wakati mgumu sana kumpata aina ya mshambuliaji aina ya Mayele. Ni vigumu sana kupata mchezaji keria ya Stefan Aziz Ki. Lakini naamini uongozi wangu ni makini sana, uko makini. Wanasema kufanya kosa si Kurudia kosa ndio makosa, sio?
Si kurudia kosa.
Tume do mistake msimu huu tunakuwa bora, msimu unaofuata tunakuwa bora zaidi.
Unakiri hapo kwamba msimu huu mmefanya mistake kweli?
Yes, Yanga sio ya kuishia mara mbili makundi. Kwa level au na daraja tuliotengeneza. Yanga sio ya kuishia mara mbili makundi. Sasa hivi tunacho focus. Umenielewa? Kwanza tuna dominate ubingwa wetu wa ndani. Baada hapo tunaanza kutengeneza focus ya kwenda kushiriki Champion League msimu ujao. Tunaanza vipi, tunamaliza vipi? Na nimeona taarifa ya CAF kwamba mpaka tarehe 30 Juni majina yote au nani leseni liwe iwe tuwe tumeshakamilisha. Mimi naamini hapo Yanga anamaliza mapema. Leseni mpaka tarehe 30 Juni tutakuwa tumekamilisha. Kinachofuata ni kusubmit majina ya wachezaji watakaotakiwa kushiriki nini? Champion League. Umenielewa? Sasa huko ndo tunaenda kuanza kuonyeshana ubabe. Nani anajua na nani hajui. Sajili zinazokuja safari hii baba, niwape tu pole wa Afrika. Wanaenda kukutana na Bayern Munich ndani ya Afrika hii.
Bayern Munich ya Jangwani.
Bayern Munich ambayo inatoka Jangwani, Dar es Salaam, inakuwepo ndani ya Afrika hii. Umenielewa? Kama kuna timu itatoa sare na Yanga msimu huu kwenye klabu bingwa ikafanye sherehe. Naambieni mapema. Kama kuna timu itatoa sare na Yanga kwenye klabu bingwa ikitoka iende ikafanye sherehe.
Msimu ujao uwe ugenini uwe nyumbani.
Kote kote tunatamba. Bayern Munich ukimleta hapo anamuogopa nani? Sisi iwe nyumbani iwe ugenini. Kwao kama kwetu na kwetu kama kwetu.
Umenielewa? Kwao kama kwetu na kwetu kama kwetu, tunabeba ubingwa wa Champion League msimu ujao. Na muamini Engineer Hersi, wewe muamini? Umwamini GSM wewe?
Unaniuliza mimi tena?
Eh? Nakuuliza hata mwenyewe kwani
Mimi naamini viongozi wote wa soka, namuamini Rais Karia, namuamini Thumani Nyamlani, nawaamini Engineer Hersi Said kwenye klabu ya Young Africans, namuamini Mangungu upande wa Simba, wote nawaamini kule Azam FC nako, wote wengine Popat wote nawaamini.
Unapokosea kuwaamini hadi watu waliofungwa mara 6 mfululizo na Yanga. Hapo ndo unakosea.
Naamini kwa sababu wametengeneza pia mipango thabiti.
Waamini watu ambao wako bora.
Tumeona timu zetu za taifa zimefika fainali. Tumeiona Young Africans imecheza fainali msimu huu, umezungumzia Uchebe. Nimeona Simba msimu uliopita imecheza fainali. Kwa hiyo naamini pia.
Ya, kwenye uongozi wa TFF is okay, wamefanya kazi zao inavyotakiwa. Umenielewa? Wameonyesha kwamba mafanikio katika uongozi wao. Umenielewa? Sasa tunakuja kama klabu. Umenielewa? Kama na tena niwaambie, aliyefanya uchochezi mkubwa wa mafanikio wa mpira wa Tanzania ni Engineer Hersi.
Hersi Said,
Umenielewa? Engineer Hersi Said ameenda kule, kuna vitu ameenda kuvirekebisha. Toka amekuwa rais mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kuna vitu ameenda kuvirekebisha kule. Umenielewa? Kuna vitu ameenda. Uone baada ya kuingia Engineer Hersi kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Sema mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
mwenyekiti wa vilabu.
Barani Afrika sema we vipi? Uone Yanga amecheza fainali, Simba amecheza fainali, timu ya taifa Serengeti Boys fainali. Mafanikio ya Engineer Hersi hayo.
Sawa Uchebe, neno lolote la mwisho, maana tutaongea mpaka kesho hapa.
Engineer Hersi apewe maua, apepewe.
Ndio neno lako la mwisho.
Umeelewa? Kama ikiwezekana Watanzania tumpigie paredi. Toka ameingia yeye kwenye utawala wake kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Vilabu viwili vimeenda fainali. Tumepeleka timu 4 zimecheza makundi. Umenielewa?
Sasa ukisema hivyo Simba nao watakwambiaje? Simba nao watakwambiaje?
Nani? Simba kafanya nini? Kiongozi gani kafanya hayo?
Watakwambia sisi ndio tunapeleka, tumefanya timu nne, timu ngapi?
Timu 4 za nini?
Yanga ndio tunaibeba sisi kaenda kimataifa.
Zilikuwa zinafika wapi? Zilikuwa zinafika wapi?
La sivyo ingekuwa ni timu moja.
Zilikuwa zinafika wapi? Zilikuwa zinafika wapi? Walikuwa wanapeleka proposal gani kule? Engineer Hersi proposal zake tumeona.
Sawa Uchebe, mimi
Simba amefika fainali wakati wa uongozi gani? Mwenyekiti wao nani wa vilabu? Niambie hapa. Mwenyekiti alikuwa nani?
Simba kufika finali.
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika alikuwa nani?
Tayari alikuwa Hersi.
Sasa Yanga inacheza fainali, mwenyekiti alikuwa nani?
Hapo alikuwa bado mwenyekiti wa vilabu.
Wewe sikiliza, tayari jina lilikuwa liko kule. Umenielewa? Mchakato umeshaanza kuunda ACA.
Alikuwa rais wa Yanga tu.
Ndio maana nakwambia kule tayari jina lipo na kazi ameshaanza kuifanya.
Alikuwa ni
Mimi ndo nakupa hizo za ndani. Umenielewa? Kwa hiyo kuwepo kwa Engineer Hersi kumesaidia hata mpira wa Tanzania kukua.
Sawa
Waambieni wa Tanzania, Engineer Hersi ndo akafanya mpira wa Tanzania ukue. Bila Engineer Hersi leo hata Serengeti Boys tusingeiona fainali. Mawazo chanya ya mpira. Bana wewe nyie mfunguki na nyie.
Uchebe, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Umemsikia kile ambacho anakizungumza Uchebe kwa upande wake. Hayo ni maoni yake ambayo anayazungumza kwa upande wake. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Kuna button ya subscribe hapo chini, iguse hiyo button. Basi kila ambapo tunakuletea habari zetu, kila ambapo tunakuletea story zetu, basi unakuwa number 1. Unapata habari zetu kwa uhakika kabisa na unakuwa na haki ya kucomment hapo chini. Gusa button ya subscribe ili tuwe pamoja kila siku masaa yote. Udhamini mkubwa sana kwenye interview hii ni Brand Hotel ambao wanasimamia. Brand Hotel bwana ni hoteli ambayo inapatikana pale Kisasa, mkoa wa Dodoma. Wana huduma mbalimbali. Unapofika pale mwenyewe utafurahia. Mimi ni moja kati ya watu mashuhuda na mabalozi wazuri sana wa Brand Hotel. Nilifika Dodoma bwana, nikakaa kama siku mbili. Accommodation yao bwana imenyoka ya viwango vikubwa na kwa bei tofauti tofauti na vyumba vya aina tofauti tofauti. Ukija kwenye masuala mazima ya chakula bwana, wana vyakula vya aina vyote, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Tunasema African food na international food wanavyo pale, na wana restaurant kubwa nzuri kabisa ambayo ina muonekano mzuri wa kimataifa. Brand Hotel kwa wale ambao wanahitaji vinywaji bwana, hapa wamejipanga vizuri. Soft drink, hard drink wanazo, na pia wale wapenzi wa cocktail, mocktail zote zinatengenezwa pale, lakini wana swimming pool kubwa. Kama una sherehe yako, wana mazingira mazuri sana, utapata picha safi sana na utaenjoy. Wana swimming pool ambayo familia yako, ndugu jamaa na marafiki mtaenjoy.
Pale Brand Hotel. Hakuna kama Brand Hotel kwa Dodoma kwenye masuala hayo. Lakini pia swala jingine bwana, kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, wale ambao wana activities mbalimbali kama press conference, basi fika Brand Hotel na kumbi za aina tofauti tofauti. Wanapatikana Kisasa, mkoa wa Dodoma, mtaa nyumba 300, lakini kwenye Instagram wanapatikana kupitia @brand_hotel. Hii ndio fahari ya Dodoma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.